Hiki nikupongeze sana, japo umechelewa, lakini hukuchelewa. Ili ungelijua mapema mzee, ndio siku ile nilikwambia hii moja tumefika, kwa sababu mwenye shahidi vikao ambavyo umepitisha madiwani na baadhi na watu wengine wa idara, tumetoka kwenye milioni 500 sasa tuna milioni 760, kwa maana bado 200 na kidogo kufikia bilioni 1. Wakienda kusimamia hawa utakayoagiza leo ukusanyaji wa mashimo ya mchanga, hakuna kijiji ambacho hakikusanya mchanga, hakuna. Lakini wanakusanya na nini sasa? Bosi iko getini Miono, mchanga uko Masibati, anakusanyaje mzee? Kila kijiji kinajengwa, kila kijiji kinajengwa, nchi inakuwa safi, vijiji vyetu vinakuwa kutoka kwenye nyumba za tende, sasa tunajenga nyumba za tofali. Jenga nyumba ya tofali pia kwa mchanga. Lakini hatukusanyi, tumesema sisi mgogoro yataisha haya. Tafanyaje? Lakini na wenyewe umeenda mbali zaidi kwenye mwenyekiti, kwa sababu hawakusanyi. Ile mwaka 2002 mimi nilikuwa mtendaji wa kijiji. Ukikusanya hela ya halmashauri, kuna vitabu vyetu na sisi vidogo vidogo. Tumekaa mwezi mmoja hamjakuja watendaji kununua vitabu. Sasa mtakusanyaje kama hamna vitabu? Halmashauri tuna mradi wa vitabu, maana yake kununua vile vitabu. Sisi tukikusanya 1000, wewe ukusanye shilingi 200, asilimia ile 20 kwa ajili ya ushuru wa kijiji. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, nikwambia sasa hivi wana madeni hawa ya walinzi, wana madeni hawa, kila kitu wana madeni. Hawataki kukusanya. Na wewe mzee umefunga mkanda kidogo, ili mradi tu tumejenga yale madarasa. Nisitumie muda mrefu, tuone posi zifike. Kama zimepungua tununue zingine posi, ili mradi tumhukumu mtu kwa kile kitendea kazi. Mwambia mtu nenda shamba kalime, ukumpa jembe. Sasa naenda kufanya nini? Sasa anakagua tu anaondoka. Kwa hiyo tuone ni jinsi gani tunaomba hilo. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, wewe umesema pale kwenye ufunguzi wako, lakini na madiwani wenzangu wamesema, na mimi niseme hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, watendaji sasa lazima ifike mahali watambue wao ni wakina nani. Lakini nikupongeze mwenyekiti kwa hii kikao hiki ni muhimu sana. Sasa inawezekana kuna wengine walikuwa watambui, lakini tukitoka hapa mheshimiwa mwenyekiti wanatambua. Lakini ile miradi wasimamizi, kama sio mwenyekiti wa halmashauri kupita kule kuona, hamna hata mtendaji anayekwenda. Hata mtendaji mmoja mtu anakuambia eti kaenda mara 60. Mzee, nenda kakague kama kweli kaenda mara 60, mimi najiuzuru diwani na nitajiuzuru hata huo makamu mwenyekiti. Yaani Mheshimiwa Rais leo anapeleka fedha ya elimu kule. Mzee, ile hela ya kijiji hata siku moja haijauliziwa. Walimu wakuu sasa hivi wamekuwa wakubwa sana kuliko wenye vitu vya vijiji. Sio kweli. Mtendaji wa kijiji ndio bosi wa kijiji. Kila kinachoingia unatakiwa ujue. Tunakuja kusoma hapa taarifa, wengine tunakudanganya. Tunatoletewa zile jumba jumba, matumizi za elimu, Mheshimiwa Rais kaleta hiki na hiki. Si kweli, hawaendi hao. Napiga simu, ngapi zimeingia? Ngapi zimeingia, zimetumikaje? Kwa hiyo imani kwa kupitia kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, waende wakafuatilia hata zile hela zetu za elimu kule kule kwa walimu wa shule za msingi, lakini na walimu wa sekondari.